Usharika wa Kijitonyama unamshukuru Mungu kwa kazi ya maboresho ya TEHAMA inayoendelea na pia Mungu kutuwezesha kuwafikia watu wengi ndani na nje ya nchi.
Tuko kwenye nchi ambazo tunakosa ibada kama hizi. Mimi naishi kule Uingereza, mji mmoja unaitwa Mansfield. Tunakuwa tunawaangalia kwenye YouTube. Ni asubuhi kama mchungaji anavyosema, masaa yanapishana, lakini tunaamka mapema sana ili tuweze kuwa uweponi nanyi.
Nikiwa huku Shelui ni kama nipo Kijitonyama. Siku zile 40, jitunzeni nafsi zenu. Kwa kweli Mungu wa mbinguni alinibariki na anaendelea kunibariki. Kila ninapokutana na morning glory, nikikutana na evening, nikiwa na MB, kwa kweli sikosi kusikiliza mafundisho. Jamani, tuingie kwenye YouTube, tukutane na usharika wa Kijitonyama, tutabarikiwa sana, tutajifunza mambo mengi.
Tulioko Tabora kule huwa tunawasikiliza, tunawaona. Ninatambua kwamba chombo hiki kitakuwa kinapeleka habari dunia nzima. Asubuhi tunawaona na jioni tunawaona, na nina hakika kwamba wale ambao wanashindwa kufika hapa kwa njia moja au nyingine, hata kama wako vitandani, ni wagonjwa wanaumwa, wanapata huduma hii.
Tangu maboresho yaanze, kazi zifuatazo zimefanyika: maboresho katika mfumo wa matangazo, presentation system, mfumo wa kuweka kumbukumbu na matangazo ya moja kwa moja, recording and live streaming system, utengenezaji wa mafundisho katika video na picha, video production system, na mfumo wa sauti, public address system. Mpendwa, muonekano mzuri wa ibada, mahubiri ya moja kwa moja tunayoyapata tukiwa ndani na nje ya kanisa, uimbaji mzuri, kuweza kuwafikia watu ndani na nje ya nchi kupitia ibada za moja kwa moja kila wiki na Jumapili, uwepo wa TV online na matangazo ya redio. Haya ni matokeo ya utunzaji mzuri wa vifaa na kazi kubwa ya ushiriki wetu katika TEHAMA. Mpendwa, hebu tufikiri siku mitambo yetu hii itakapokuwa haionyeshi picha, haitoi sauti na hatuko live. Je, ni watu wangapi watakosa neno la Mungu? Shime ndugu zetu mliopo hapa au mnatufuatilia kwa njia ya TV online, tusichoke kuitenda kazi hii ya kuhubiri neno la Mungu. Karibuni tukamilishe kazi zilizobaki. Kiasi cha shilingi milioni 800 kilihitajika. Hadi sasa kiasi cha shilingi milioni 460 na laki 370,000 zimepatikana, ambazo ni sawa na asilimia 47. Kiasi cha shilingi milioni 339 laki 622,000 kinahitajika ili kukamilisha kazi zilizobaki, ambazo ni pamoja na ununuzi wa video mixer, kamera, kuweka mfumo wa utunzaji preventive maintenance na kuwa na system administrator. Mpendwa, kumbuka kuwa kufungwa kwa LED siyo kukamilika kwa kazi za TEHAMA. Ewe mpendwa uliyechukua fomu, kadi au kuweka nadhiri kwa kupanda mbegu, kununua vitu kwa njia ya mnada ama kushiriki au kushirikishwa kupitia TEHAMA Dina, ni muda mwafaka wa kurejesha nadhiri yako ili kazi ya Mungu ikamilike. Neno la Mungu linasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa. Mpendwa, kamilisha nadhiri yako na ili ushiriki baraka hii ya kuwa misionari pamoja nasi kwa kupeleka ujumbe wa neno la Mungu ulimwenguni kote. Inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe. Uwe na moyo mkuu ukaitende. Ezra 10 mstari wa 4. Nasi tunasema inuka pamoja nasi tuufikie ulimwengu.